Ni kama vile ulikuwa unapiga pia comeback kutokana na kile ambacho kilifanyika, kwamba watu walifanya kitu fulani na wewe ukawa unafanya pia kwa namna kama ya kulipiza.
Sasa hivi sehemu naona sasa hawa walikuwa wananiandama fulani anakosea. Huu umefika wakati Zimbwe naye amepiga cross Fiongo na waambia ndo amefundishwa na Fadlu.
Baada ya mchezo kumalizika, nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa upande wenu mashabiki mlipotoka uwanjani? Majadiliano yenu yalikuwa makubwa ni yapi?
Mashabiki
Matumaini yalikuwepo au ndo kukata tamaa kulitokea?
Kukata tamaa ndugu yangu ndo jambo ambalo lilikuwa linatawala pale nje baada ya mechi kuisha. Tumetoka pale nje, nadhani kila shabiki alikuwa na hasira kwa sababu wengi wetu tumetoka nyumbani tukiwa tunaamini tunaenda kupata matokeo. Na kama unavyofahamu shabiki akikosa matokeo ni hasira tu zinakuja. Kwa sababu ndio maana ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaona mashabiki wengi wa Stars ni kama wanalalamika. Mimi mwenyewe binafsi nilitoka uwanjani, kuna kituo fulani hivi cha media kikanifanyia mahojiano. Kuna clip inasambaa sana mitandaoni inanionyesha kwamba anasema wachezaji wa timu ya taifa wakifika kambini wanachezea lift. Nilikuwa ni kama nina temper ya hali ya juu. Kwa sababu ni kama ile wiki nzima kabla ya kucheza na Ethiopia, huoni mentality za wachezaji kuutaka mchezo. Ukiangalia kwenye peji za wachezaji ni wanapost picha ambazo wamefika tu wako kambini, na wengine wakapost mpaka picha ambazo wanachezea lift. Hauoni ule utayari wa wachezaji kuutaka mchezo. Kwa hiyo tulitoka pale na hasira, mwenye kila kuongea la kwake aliongea, lakini mwisho wa siku hii ni timu yetu ya taifa ya Tanzania. Ukiikataa leo unaikubali kesho. Na hii unavyoipenda haichelewi kukupa disappointment. Kwa hiyo nadhani bado tutaendelea kuisupport kwa sababu ndio timu yetu. Sisi sio wa Zambia, si wa South Africa, sisi ni wa Tanzania. Kwa nadhani acha tuangalie mchezo unaokuja. Kama tutashinda sawa, tusiposhinda nayo tutaangalia mchezo unaokuja.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.